Mambo vipi wana SnS popote pale mlipo, naitwa Sean Robert and this is Let's Talk Gen Z. Na leo bwana nipo na the Gen Z gang, niko na Patrick, niko na Johari na niko na the man I say, Manase. Eh?
Yeah.
Asa guys, topic yetu bwana inahusu wazazi, si ndio?
Ndio.
Wazazi bwana ni wana umuhimu sana maishani kwetu, maishani mwetu. Wanatufunza mambo mengi, tunawapenda na tunawategemea at some point in life, si ndio?
Yeah, sure.
Sasa kama Gen Z, unajua wazazi wetu wamezaliwa kwenye generation tofauti na sisi hapa, si ndio?
Yeah.
Mnavyoona nyie, wanatuelewa kweli kama Gen Z? Yani tunaelewana, wanatuelewa sisi kama Gen Z kwa mtazamo wenu? Tuanze na brother.
Mi nadhani wazazi kukuelewa ni namna wanavyokutreat na wanavyokuchukulia wewe kama kijana wao, umeona. Mzazi asipokuelewa lazima awe very careful na wewe, yani lazima akuchunge sana, akufuatilie sana. Mtu kukosa mpaka unakuwa unakosa hewa sasa, unaona wazazi wanafanya nini sasa, lakini it's because hawakuelewi and they don't know what you're doing and they are very considerate na future yako. Kwa hiyo mimi upande wangu nimeelezea tu kiufupi,
Yeah. Yaani tu ujibu wanatuelewa au hawatuelewi?
lakini mi nadhani wazazi wanatuelewa sana.
Wanatuelewa eh? Ah.
Wazazi wanatuelewa sana.
Ah. Johari.
On my side, wazazi inategemea. Ukiwa unafanya vile wanavyotaka wao, obviously watakuelewa, lakini kama ukifanya the other way around, I don't think so. Kama
Kwa hiyo basic unasema kwamba nini? Kufuata tu mstari tu unaweza mkaelewa.
yeah, mstari wao ndo yeah, inakuwa hivyo.
Na okay.
Oh, kwa mimi upande wangu wazazi wanatuelewa. It's just the way tunavyo interpret the situation, yani kwamba kama mimi nataka kumwambia mzazi kitu fulani, yani the way unavyomwambia yeye anavyoichukulia ndio unaweza kusema hakuelewi au anakuelewa.
Unajua mlivyojibu mjibu kama yani watoto ni wazazi, nimewaelewa. Sasa kuna scenarios, kuna muda fulani hivi huo kama wazazi wanazinguaga, yani hatuelewani. Kwa mfano, nyinyi mnadhani jinsi Gen Z wanavyo spend time kwenye social media and stuff, unadhani wazazi wetu wanatuelewa au wanaona kama tunapoteza tu muda, tunakaa kwenye simu muda wote? Kwa mfano ushakukaa ukamuuliza mzazi wako au ukamuelezea sijui challenge ya TikTok, alikuelewa akaona kama yani unaongea lugha tofauti kabisa?
Mi nadhani kwa sababu nyakati zinabadilika na generation zinabadilika, kuna vitu vipya ambavyo wakubali wakatae, yani sisi ndo tumezaliwa kwenye hivyo vitu. So hawawezi kuelewa of course, kwa sababu wanaona tunatumia muda mwingi sana kwenye vitu ambavyo sio endelevu, havitufanyi kusogea mbele. Kwa hiyo kwenye swala la sisi kukaa kwenye simu kuwa busy na vitu, wanaona kama sio sawa.
Sasa kwa mfano unavyoona wewe tunafaa kwenye simu sana, ni kwamba mtazamo wako kama sisi tunapoteza muda ni ukweli au kuna uongo hapo?
Sijajua za ndugu zangu.
Kwa sasa kwa wewe kama wewe
Kwangu mimi tupo katikati.
katikati, 50-50.
We are there 50-50, tuko pale katikati.
Well, hapo kwenye swala la wazazi na social media, hapo sidhani kama wanatuelewa, kwa sababu unajua mostly yani social media ni sisi vijana ndo tunatumia. Kwa yani mzazi hivi akiona tena ndo anajua huko ma TikTok, yani sijui Instagram aona.
Ndio.
Kwa sababu mfano rahisi, nishai kuposti picha Instagram, nilikuwa nimevaa pete, umeona, ikamfikia mzee. Kwa hiyo mzee alipoona vile bwana akaanza
Oho.
Ikawa kesi nyingine wewe.
oh, sijui ikawa kesi nyingine. Kwa hiyo yani kuhusu social media aniamini kabisa, yani like hata atamaniki kabisa nitumie simu, yani hilo halitaki kabisa.
Navaa pete kijana.
Hivi brother, hiyo pete ilikuwa ni pete aina gani?
Pete nyeusi tu za kuvaa, sasa vijana tu.
Nilikuwa nauliza tu kuhakikisha.
Okay, kwangu mimi naona kwamba utakavyomuinfluence mzazi wako ndo atakapo kwanza kuelewa, yani
Yeah.
Okay.
Well,
mdogo mdogo, kwa sababu mfano on my side siwezi nikamfuata tu challenge hii hapa sijui nini, hapana, lazima nimtafute, yani niende nikamfuate with the same ama the content that I want yeye aelewe hivyo.
Okay. Kwa maana basically ni wewe mwenyewe unavyojipanga na muda wako kwa kwenye simu, si ndio? Nah. Sasa kwa upande mwingine, hivi kwa mfano mzazi wako anaelewa kwamba unaweza kuwa content creator au YouTube afu unatengeneza hela, au mzazi anajua kwamba kazi ambazo ni za heshima ni kuwa daktari au mwalimu. Kwa mfano wewe labda leo ukaamua kwamba unajua nini, kuja kumwambia mzee kwamba nataka niwe mchekeshaji YouTube, atakuelewa? Atakuona kama unaongea upuuzi.
Sasa hapo sasa hamna kitu kigumu kama hicho kwenye sekta ya mzazi Na mtoto kwenye issue ya talents, especially sasa hivi kuna watu wana talents za tofauti sana.
Zipo kibao.
Umeona? Yani talents za tofauti kiasi cha kwamba wewe mwenyewe huwezi kwa mfano mtu akikwambia mimi nina ndoto za kuwa dancer, lazima dancer like seriously.
Mzazi kama mzazi hawezi kukuelewa yani.
Kwa lazima utumie nguvu nyingi sana, yani utatumia nguvu nyingi sana either kuachieve hiyo ndoto yako, lakini mara nyingi sana hawezi kuelewa. Lazima utumie nguvu nyingi sana like because sio kitu ambacho kwenye miaka yao walikuwa na hizo ndoto, yani it's not usual, lakini ngumu sana kukuelewa mzazi.
Hivi unadhani labda, hili ni swali lingine, kwa mfano unadhani ni kama wanatu maana zamani ilikuwa ni sio rahisi eti sema kwa mfano you're a dancer au ni mwimbaji kama utatoboa, it was very different kwa sasa hivi. Si ndio? Kwa maana labda kama kuna nia ya wivu hapo au ni tu ni mzazi kama mzazi tu.
Hapana, unajua ni nini? Yani wazazi wengi wanaamini katika kusoma. Yani mzazi, yani especially wazazi wetu wa Kiafrika wanaamini katika kusoma. Yani swala la talent, sijui unacheza mpira, sijui unaimba.
Kweli. Sijui mwigizaji.
Hivyo yani hawezi akakuelewa kabisa. For my side mzee wangu mimi hilo sidhani kama ananichukulia.
Kabisa.
Mzee wangu yeye anatakaga tu mimi nisome. Yani kwa sababu nishai kumwambia kabisa bana, mimi nikiwa nasoma nahitaji niwe na kamera, umeona? Niwe nachukua nini content hizi nini zinalipa. Anakwambia subiria, subiria hivyo. Yani kwa hiyo katika yeye anaamini katika yani kwamba mimi nisome tu, yani hivyo.
Kutoboa lazima usome.
Hakuna njia nyingine.
Hamna njia nyingine.
Kwangu mimi naona yani kwamba ili my entire life nakuwa tu yani unavyomwambia mzazi lazima utumie maneno ambayo yanashawishi ili yeye aone kwamba okay, unafanya kitu ambacho. So kwangu mimi yani as long as unafanya, unasoma and unafanya unachokifanya, it's fine. Kwake ni 50-50.
Kwa as long as una balance kote.
Yeah.
I think hiyo ni pointi nzuri, lakini pia naweza kukazia hapo, sio tu kwenye kusoma kubalance 50-50, lakini kuweka jitihada katika kila sehemu. Unajua mzazi mpaka aridhie kukusupport, yani aone kuna nguvu kweli, yani huyu mwanangu kweli huyu anapenda kufanya kitu fulani. Yani as long as umefanya hivyo, yeye mwenyewe atajisikia guilt kwamba hivi ningekuwaje na mimi mzazi wangu labda angenizuia kufanya kitu fulani ambacho mimi kimenifikia hapa. Kwa hiyo I think jitihada ndio labda inaweza kufanya mpaka mzazi akuelewe.
Okay. Kwa hiyo ndo jinsi anavyokupima ni kwa jitihada.
Yeah.
Au like ukimwonyesha matokeo, yani okay, so matokeo kwenye masomo hapana, whatever you're doing, akiona okay ina yani umefanya kitu, umefanya progress, anaanza kuku.
Okay. Sio ndo wale wanasema unapenda kuimba lakini unaimba ukiwa bafuni ukiwa mwenyewe. Hapo itakuwa na muziki. Okay.
So hizo progress utamuonyeshaje sasa? Cause like kama mimi
Obviously lazima uanze, yani uanze kwanza, yani uanze before kumwambia aone, alafu okay aanze kusupport.
well, yani unajua yani kibinadamu, tukirudi kibinadamu, mtu yoyote anaweza akakusaidia akikuona una kitu. Yani ndio iko hivi, yani kwamba unasema, yani so unazungumza tu tayari ufikie stage fulani ndio mtu anaweza akakusupport. Kwa hiyo hata wazazi wako hivyo, yani kwamba lazima aone kwamba umefanya kimekusaidia nini toka umeanzisha wewe mwenyewe, kimekusaidia nini. Lakini mzazi kama mzazi yeye kwamba atoe support yake kuanzia mwanzo, hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Yeah, kweli. Yeah.
Okay. Sawa. Okay, kwenye mada nyingine kwa mfano, unajua sisi vijana bwana tushamaliza labda masomo, kuna muda unataka kuanzisha biashara labda, si ndio? Asile notion ya kuhustle, kutafuta biashara ndogo ndogo hizi. Wazazi wenu wanachukulia kama ni ujanja au ni kutokuwa na malengo, si ndio? Mnaonaje hapo kwa upande wenu?
Mimi naona wazazi wanachukulia ni ujanja.
Ni ujanja?
Serious nakwambia.
Tulie mfano, tulie mfano sasa.
Nakupa mfano rahisi, iko hivi. Mfano leo hii mimi nimemaliza chuo, si ndio? Namwambia tu mzee nahitaji kamera. Kamera ni 600,000. Hivi unahisi ananielewa? Si anahisi huyu anataka hela tu anipige. Kwa yani iko hivyo.
Anachezea mchezo.
Kwani kutuamini inakuwa ni ngumu sana. Yaani hilo swala la wazazi kutuamini kwamba huyu kamaliza chuo. Yaani kwanza nataka ujue kama mimi mzee wangu anataka yani kwamba ukishamaliza chuo una vyeti, si ndio? Anataka sasa ndo ukaanze kutafuta kazi. Sasa hivi maisha yako hivyo. Yaani sasa hivi unatafuta kazi, hivyo vyeti vitakuja baadaye. Yaani hivyo vyeti utavipeleka baadaye. Si unaelewa? Kwani ndio iko hivyo yani.
On my side, napishana au napingana na wewe kwa sababu inategemea pia na mzazi.
Johari.
Kwa sababu kwa mfano mimi mama yangu ni ana support Nataka kufanya biashara gani? Tena ndo like anakupa si ushauri na nini na nini,
Mawazo.
Mm.
mawazo ya.
Mm.
So it just depends na wewe, labda wewe kwa labda una tabia ambazo hazieleweki.
Hapana. Unakuta iko hivi, yani mimi mzee wangu
Yeah.
Mm.
kabla sijamfuata lazima nimpe structure nzima, ni kwamba kitu vinaenda hivi vinaenda hivi.
Mm.
Mfano kama nilivyomzungumzia kuhusu kamera, nilimwambia bwana nahitaji kamera, nahitaji kushuti matangazo, umeona kwamba inalipa kwa kiasi fulani, ushaelewa kwamba connection nayo, lakini end of the day alichonijibu, hivyo subiri kwanza vitakuja tu.
Mm. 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 Unazo. Mm.
Kwa hiyo unasikia inakata kwa kweli.
Yeah. Brother.
Hapo sasa kwa upande wangu I think kuna kitu amesema Johari, I think inategemea pia na mtoto mwenyewe.
Mm. Mm.
Either kitu gani anataka kufanya, kwa sababu sio kila kitu mzazi anaweza akakuruhusu kwamba hiki mwanangu kweli nakusupport. Kuna kingine anaweza kawa nakusupport lakini nakusupport ile nusu nusu kwamba okay, whatever happens hapa niko tayari kuwajibika kwenye hili swala.
Mm.
Kwa hiyo pia inategemea na mtoto namna gani ameweza kumshawishi mzazi wake kwamba hichi kitu kweli
Mm.
Kwa
Mm.
kitanisaidia.
hiyo tunakubaliana wote mnanipinga, sio?
Lazima tukupinge.
Lazima tupinge.
Unajua bwana, unajua inategemea, unajua my guy hapa anaongea kuhusu kuwa nini advertiser, ni kuuza matangazo na anahitaji kamera, si ndio?
Mimi namuelewa, I understand.
Ila kwa muonekano wa mzazi wake anaweza kaona 600,000, afu amwamini, afu hajatoa yani more evidence, unajua. Kwa hiyo inategemea na mzazi pia. Yeah.
Wazazi wakiona maybe umeomba hela kubwa, obviously lazima I hesitate, yani lazima.
Mm. Mm.
Kwa wewe kama unataka kufanya hiyo kazi, unataka kufanya au kitu unataka kufanya wewe, jichange ama jisogeze ili naye akusogeze.
Ah.
Kwa sababu pia mi naamini sometimes wazazi kuna vitu hawatupi kwa sababu wanataka tuwe watafutaji, like tuwe hustlers,
Eh.
Yeah.
Mm.
like you don't have to get everything, yeah, you know?
Mm.
Yes.
So kuna vitu lazima ukose.
Ila sasa tuache kwa matokeo basi Patrick basi.
Naona mnaniattack sana leo.
Hamna fatigue, yani sio swala la kuattack, lakini of course ndo reality, it's the reality.
Eh. Mm.
So
Kwa hiyo okay, kwa hiyo unajibu kusema ni kwamba kama ndio kuomba msaada kwa mzazi, ni bora kama ni kujitafuta wewe, utafuta hata halfway. Afu ndo the other half ndio kuomba.
Yes.
Unajibu kusema.
Ndo maana narudi kwenye point yangu ya kwamba jitihada.
Mm.
Nakumbuka I talked about that
Yeah.
Mm.
kwamba yani the longer you press, yani the longer una uwezo wa kuwashawishi sana.
Mm. Mm.
Yani yeye mwenyewe akaona kweli amefanya kitu fulani.
Ovi, kwa sababu mzazi akishaanza kuona kwamba umemove, afu yeye hayupo katika hiyo movement, lazima naye afind a way ya kuingia.
Mm. Mm. Mm.
Alafu unakuta kijana mtoto labda ndo anasifiwa, kama mwanako anajua kushuti au mwanako anajua kufanya nini, unajua hizi, anajua kufanya kitu fulani.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ile lazima kidogo impincha, anakuwa anaona mwanangu labda kuna kitu anacho.
Anasema, amewezaje kwanza? Amewezaje bila mimi? Mm. Mm, okay.
Yeah.
Sawa. Haya, kwenye scenario nyingine, issue ya mahusiano, si ndio? Kila mzazi ana mtazamo wake kwa watoto wake, si ndio? Kwa mfano hivi ile dhana ya dating, si ndio, kabla ya ndoa labda, au yani kutofuata zile mila za zamani kuhusu ndoa, kama ukiwa na mchumba lazima umuoe, si ndio? Sasa hivi bwana tofauti, unajua dating yani kila mtu anadate kivyake vyake. Sasa kwa mtazamo wako wewe, unaona mzazi wako huwa anaendaga wapi? Anakuelewa au anataka ufanye kama zamani ulikuwa unafanya?
mzee wangu hawezi akaelewa.
Kivipi?
Trust me, mzee wangu hawezi akaelewa.
Mm.
Mzee yeye anasemaga kwamba yani unajua kwamba wanawake wapo tu.
Mm.
Sio elewa, wanawake wapo.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo tafuta hela kwanza. Sio elewa.
Hela muhimu. Hela muhimu.
Tafuta hela kwanza. Jenga maisha kwanza. Wanawake wapo kwa sababu bwana dada zetu kidogo vichwa vyao viko sawa. Kwa hiyo yani unakuta anakwambia kabisa ukishajichanganya tu huko watakupelekesha vibaya mno.
Ah ah. Mm.
Na kitu kingine mzee wangu ambacho hakisupport kabisa.
Mm.
Yaani cha kwanza anakwambia yale mambo yetu wale wanaitwaje wale LGBTQ.
Ah, wale watu wa letters wale.
Da, hivyo vitu hataki kabisa yani.
Eh.
Yani kwenye masuala ya mahusiano ha appreciate kabisa.
Mm. Mm.
Yani anakwambia wewe focus, soma.
Focus na mambo muhimu kwanza.
Kwa sababu nakumbuka kama kuna siku alikuja shule, umeona?
Mm. Mm.
Akakutana na mwalimu mkuu, akamwambia bwana kijana wako anatumia hela vibaya sana.
Mm.
Namuona na wadada kantini nini.
Oh, oh, kuonga.
Bwana we. Nilikuwa napewa 60,000 kwa mwezi.
Eh. Mm.
Ikapungua hadi 30,000. Yani dai nilikuwa napata maisha magumu kinoma.
Ha.
Kwani Asupport kabisa yani vitu hivyo, yani hataki kabisa.
Kwa in short ulikuwa unaonga mwana.
Kwa mpaka leo support.
Hawezi hapana, kuonga mimi sio vitu vyangu.
Kutakuwa kuna ukweli fulani wa chini chini hapo.
Johari?
Mimi nabishana na huyu kwamba umesema wadada hawana, wana this mi
Ehe.
Sijasema kwa nia mbaya.
nakataa kwa sababu okay, kwenye masuala ya mahusiano obviously mzazi wa Kiafrika Tanzania hawezi akaelewa, lakini although huko nchi za nje wanaelewa.
Yeah.
Yeah, so kwangu mimi my mom hawezi akaelewa, mzazi wangu hawezi akakuelewa kwa sababu atatoa labda I don't know, atakupa advice kwamba unajua wanaume watakuchezea, watasijui kufanyaje fanyaje. Kwa hiyo yani obviously atakwambia no, just focus, na anaamini kwamba mtu huwezi uka kuwa na mahusiano na at the same time ukafanikiwa.
No.
Anaamini hicho.
Kwa hiyo unanipinga wapi?
Nakupinga kwa sababu umesema wadada kwamba sijui wana, sisi hapa tuna power of
Hawaeleweki.
Sio kwamba hawajijui, wanajijua.
influence. No, sisi tuna power of influence. Kwa hiyo kama tuna power of influence, whatever we will tell you, utafanya tu.
Utaamini. Ila unajua
Sio kwangu mimi.
Power of influence.
power of influence nimeipenda hiyo.
Mimi nadhani kwenye hilo swala bana, cha kwanza nipende kusema kwamba hilo swala kwa wazazi wengi wa Kiafrika of course halieleweki. Yaani mimi sikupingi, mimi naongelea generally kwamba asilimia kubwa wazazi wa Kiafrika hawaamini katika hilo swala kabisa.
Usinipinge lakini.
And tofauti na wenzetu, ingekuwa wenzetu huko kidogo ni kitu cha kawaida, lakini mimi binafsi pia hawaelewi yani.
Utu uzima wote huo ndugu yangu.
Ya unakupinga kabisa.
Sio kupinga, lakini me have like a positive nanili to it kwamba unajua like maisha yanabadilika.
Sure.
Maisha walikuwa naishi ya kwao wazazi tofauti na sisi, kipindi ambacho wao walikuwa wako kwenye mahusiano tofauti na sisi, and they believe kwamba mpaka uwe na strong relationship it has to be built from somewhere. Yani kuna misingi fulani lazima uwe nayo ambao vijana sisi tukilack, yani inaweza kuja kutuumiza miaka fulani ya mbele.
Yani
And wao wenyewe kuna baadhi ya wazazi wanakwambia yani kuna vitu sisi nyie vijana sasa hivi mnafanya, sisi tushafanyaga miaka mingi sana, inatuumiza sana. And kweli ukutana mzee, unakutana mzee kweli ni mjanja yani. Kwa hiyo unaona sema huyu mzee huyu kweli huyu kuna vitu amefanya mimi sijawahi kufanya.
Yeah.
So I think wana haki ya kutokutuelewa. Yani
Ila ukiangalia nao pia wakuwaga vijana pia unajua.
ndio hivyo hivyo yani.
No, kwa na michezo yao ambayo tuijui.
Na
Unajua nini Sean?
mimi niko nafikiria
Unajua wazazi wanatuelewa. Yaani narudi pale pale, ni the way tunavyo interpret vitu vyetu, yani kwamba yani the way unavokaa, yani kwamba mzazi anakuona yani umekaa mara ndo kama hivyo unavyokuambia, mara umevaa pete, mara sijui umenyoa, umekata humu.
Tunavyojiweka.
Kwa hiyo mzazi akikuangalia tu hivi, anajua ni kwamba hata wewe hujamwambia kitu kweli anajua kabisa hichi kweli hichi kitu ni kizuri. Ila akikuangalia mwenyewe ulivyokaa anaona kabisa hapana, hapa mimi napigwa.
Hapa mna kitu kipo sawa hapa.
Kwa hiyo yani ni the way tunavyojiweka sisi wenyewe na the way tunavyoambia issue zetu, unakuta yani mzazi kweli yani kwamba anakuelewa, lakini anakaza kichwa kabisa.
Ngoja dakika moja. Mimi nataka nikuulize wewe Sean, utuambie wewe kwamba wazazi wanaelewa, sababu hapa tumeongea, lakini wewe upande wako sema kweli.
Sawa. Ila kuna mada ya mahusiano nataka kuniuliza swali. Ila sawa.
Wewe sema kweli.
Hamna shida. Kwangu mimi bwana, mimi nachoona ni hivi. Unajua mambo haya hayakwepuki, ni hapo, si ndio? Sasa ukisema umzuie mwanao au mtoto wako, umzuie kwamba asifanye hivyo vitu hivyo, siku akija kupewa chance ya kufanya hivyo hatatumia akili vizuri, atakuwa anafanya kwa kutofikiria vizuri, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu mimi mtazamo wangu ni kwamba ndio lazima uwe una msimamo na mzazi ana msimamo wake, atakwambia ufanye hivyo ufanye hivi, lakini wewe kama wewe ni mtu mzima unajielewa, unajua kwamba huyu mtu ni sawa, huyu sio sawa. Kwa nategemea na the way mtu ulivyo mentally. Sawa. Kama unatafuta mtu ambaye yani hayuko vizuri, hajanyooka, obviously mzazi atakuwa na opinion zake.
So what side unakaa?
Mimi side yangu ni katikati.
Lazima ukae katikati.
Lazima kae katikati.
Choose moja.
Yaani naona ni kwamba ni the way wewe mwenyewe ulivyo, sawa, na the way unavyojibeba na maamuzi yako.
Ndio tunarudi pale pale.
In short, wazazi wanaogopa kwamba ukianza mahusiano utakuwa responsible. Kuna ile kitu kwamba mzazi anakuwa anapenda vile anavyokuguide, fanya hiki, fanya kile, fanya hiki. Sasa ukishaingiza tena mtu mwingine hapo anaanza kukuguide, obvi lazima ataanza kwamba yani nafasi yake inachukuliwa taratibu.
Au unakuta mtu mwingine yani anachangia maamuzi yako wewe.
Exactly. Although like wanachangia, lakini ndio.
Yaani sio siongelee mzazi, naongelea ni huyo your person.
Yeah.
No.
Ilo unajua kwamba wazazi hawasapoti kwa sababu gani kuhusu mahusiano? Hayo mambo washapitia. Kwao wanajua yani vilivyokuwepo wanavijua. Kwao yani ukikuta mzazi anakazia, achana nayo.
Ila sasa hivi tofauti, sio kama zamani unajua.
Hapana, wazazi ni wale wale.
Shon umekazia.
Wazazi ni wale wale.
Na kazi kabisa sasa hivi ni tofauti.
Maybe labda useme hawa wazazi wa 90 hapa hivi 90 90 mpaka huko 2000. Siku hizi kuna wazazi hadi 2000.
Unajua au sio wazazi, au ni kaka zetu, sio wazazi tena.
Ovi.
Au ni kaka zetu.
Kwa hiyo unakuta
Tuendelee.
Unakuta?
ndio unakuta hivyo kwamba wanaosupport, labda unakuta mzazi anayesupport mahusiano ndio watu tunaozungumzia hapa 2000 hawa 90 90, lakini wale wazazi wetu huko wamezaliwa 60.
Na hapo wana support kwa sababu wameona ni okay, kule wana support, okay, na mimi naanza kusupport.
Yeah.
Kwa hiyo okay, basically mnaona kwamba ni vizuri wanavyotushauri kwamba msiwahi, au mnaona kama wanatuingilia? Tumalizie tu hapo.
Mimi nikisema kweli mimi naona ni vizuri.
Ni vizuri.
Niishie hapo, naomba niishie hapo.
Hamna shida.
Mimi naona ni vizuri.
Vizuri. Kwa hiyo tunakuwa wote ni vizuri hadi wewe.
Yeah, ni vizuri.
Na basi hiyo imeisha hiyo.
Wewe umesema taratibu
Ni vizuri, ni vizuri.
Sema ukweli lakini sema ukweli.
sema ukweli.
Ni vizuri jamani.
Jamani, sasa kweli. Twende kwenye upande wa fani, mziki kwa mfano. Unajua mziki wetu na zamani ni tofauti. Unajua kwa mfano leo ukaamua kwamba umkalishe mzazi wako, msikilizishe Diamond labda. Atakuwa anaelewa, ataona kama unamwekea kelele tu.
Totally hawezi kuelewa.
Hivi.
Hawezi kuelewa.
Mtu ambaye story ishakutoka lini hadi ukajaribu kufanya hivyo afu akaona unampotezea muda.
Hapana, kwa sababu kwa mimi mzee wangu ninavyomjua, yani sio mtu ambaye ana entertain yani vitu vya social media, yani kwamba muziki, hata muziki wa zamani, yani kwamba ukimkuta labda anasikiza muziki huwezi ukamkuta, au labda anaangalia movie au kuna kipindi anaangalia, sio vitu vyake.
Yeah.
Yeye ni taifa habari tu. Kwa hiyo yani inakuwa ni ngumu sana yani leo hii uje umwambie eti amsikize Diamond.
Legend.
Da.
Huyo legend kabisa.
Legend.
Hasa leo hii uje umwambie eti amsikize Diamond, sijui amsikilize sijui Mario, unampotezea muda. Hao wasanii wa zamani wenyewe tu hawasikilizi. Sasa sasa hivi atasikiliza nini?
Jamaa unamkandia mzee wako.
Hapana, sio kweli.
Ila anasema kweli, anasema kweli.
Unajua ni kitu ambacho mimi nakiona kwa sababu mzee wangu yeye muda wote anapenda afanye kazi. Yaani kwamba muda wote anafanya kazi.
Ni mtu ambaye yuko serious na mambo yake, eh?
Hata muda na TV yeye hana.
In short, yeye ana believe in physical work, ile sio soft.
Ndio hivyo yani. Yaani kwamba yeye muda wote ni kazi. Yaani utakuta labda Jumapili wote mmepumzika, labda wenzake wote wamepumzika. Yeye lazima aingie kazi. Sure. Lakini huwezi ukamkuta anaangalia TV, na TV anayo chumbani kwake. Ila huwezi ukamkuta kabisa anaangalia TV. Kwa yani kwenye masuala ya internet, sijui technology, sijui nini, huwezi ukamuinspire kabisa yani.
Baba Patrick, heshima yako bwana. Man, the man I say.
Yaani nimeamua kuzunguka huku kote.
Natafanya kama 360 hapo.
Okay. On my point is different kidogo kwa sababu mi nimezaliwa ina kwenye familia ya Kikristo, ina Christian family. And growing up mi najua kanisani more than like almost chochote cha maisha yangu. So I think the issue ambayo nimekuwa na mimi tofauti kidogo na you guys, kwa sababu my dad ni mtu ambaye as a musician, my music has been kidogo tofauti. It's like the new generation music, you get me?
Yeah.
Kwa hiyo yani the first time I don't know alichukuliaje, lakini there's always ile kadoubt kwa mbali to every new sound. Kwa hiyo within time nadhani aliweza kuelewa, yeah, within time aliweza kuelewa, aliona jitihada, lakini pia as a pastor, you want, kazi ya pastor ni kuhubiri, and you want to preach and let people come to your church, and seeing I'm also doing the same thing, just basically in a new style, just
Kukuelewa. Alivyoona jitihada yako.
Okay, kwa hiyo sasa mimi swali langu ni kwamba mzee Gwajima, yani ukisema leo kama kumkalisha kumsikilizisha Diamond ataelewa?
Ndio.
Ataona hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa, hawezi kuelewa. Lakini anachoaminiki ni kwamba kila mwanamuziki, haijalishi yani anaimba gospel, anaimba nini, ana kitu cha kimungu. Like it's a godly gift.
Oh.
Ni talent ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu.
So yeah, like anakuambia is a godly gift, sijui Diamond, sijui Harmonize. Hata kwenye preaching zake anakuambia Diamond, Harmonize, these were supposed to be people singing gospel. It's like, yeah, so anapenda mziki actually. My dad is a very good musician.
Okay. Sawa.
So Shoni, wewe unashauri nini hapo? Yaani jinsi gani sasa wazazi wetu waweze kutuamini na kutuelewa? Wewe unashauri nini?
Hapa tuna kuhusu muziki hapa. Issue ya muziki. Issue ya muziki bwana, mimi na mzee tunaelewana kwenye muziki. Yaani tunapenda muziki kule kule.
Breeze.
So breezy. Muziki mbalimbali tu na ni naona kama yani kupenda muziki sawa, tunazidi kuelewana, tuna bond zaidi. Kunakuwa hamna ile distance. Unajua eh? Na kwenye topic nyingine, kwenye upande wa mafanikio, si ndio? As a young person, mzazi wako huwa anakupima kwa mafanikio ya kidarasani au mafanikio ya ndoto zako kama wewe. Yaani kwa mfano atajua kwamba you are successful ukifaulu darasani au ukiwa unafuatilia your dreams. Kwa mtazamo wako.
Oh, tuanze. So on my side naona kwamba I have a supportive parent.
Parent.
So whatever you do, nionyeshe you are good. Hata kama you are like so sana, ila you're trying your level best. She's supportive. Kwa hiyo yeye ni 50-50 parent.
Okay, rudi pale kwa 50-50.
Naona Manase ameniangalia bwana.
And nilikuwa nasubiria kama point iende kule kabisa.
Mzee Patrick, eh.
Anyway, mzazi anapenda kitu anachoinvest kwako akione, kwa sababu pia tuache masiala, elimu ni muhimu, like hatuwezi kukimbia. Yani wewe fanya juu chini, lazima uwe na elimu. Yani utakuwa mtu aina gani? Sawa, una kipaji, lakini kuna kitu cha ziada zaidi ya kipaji. So kwenye jitihada hapo ni vizuri sana kuweka jitihada kwenye vitu vyote viwili. Like kama unasoma lakini unafanya mziki, fanya umalize. Me, I have like a short example of myself. Back in 2022, I stopped doing music kabisa kwa sababu nilikuwa nataka niende like I wanted to go finish my school kabisa.
Maliza shule kabisa, eh.
So that year I was like, sasa hivi sifanyi chochote, niende nikamalize kweli, nimalize, and then I'll be free to actually do it. So wanataka hiyo
Huo una balance.
ukimaliza, kama kweli umefanikiwa kufanya huku vizuri, fanya na huku vizuri, yani iwe hapo katikati, japo ni ngumu, lakini lazima sehemu
Ila kwangu mimi naona kwamba ukiwa mimi kama mimi mtu aliyeanza ukasema eti aache kwanza afanye hiki, it's kind of boring. Yeah, I mean mfano whatever we are doing sasa hivi uambie stop, maliza kwanza kitu fulani, itakuwa very hard for you.
kila kitu.
Komando.
Okay, sorry Patrick, kabla huja, kila kitu mimi najua kila kitu kinahitaji sacrifice, kwa sababu hata mzazi wako pia alisacrifice pesa yake. Unajua wazazi wanatoa hela nyingi sana, wana sacrifice pesa yake,
Yeah.
Yaani ana invest kwako wewe.
yani it's like yani ni kama kuna hela ameiweka, alafu yeye hajui kama it will turn out good au bad.
Amebeti.
Kama amebet fulani.
Hajabeti, mimi sijaongea kusema
Sasa ndio unakuja kusema sasa.
That's it.
lakini anakuwa ameweka, anaamini kijana wangu kwamba atafanikiwa kwenye sehemu fulani.
Yeah.
Yeye naye ni sacrifice yake, yani kwamba okay, I'm gonna do that. So sometimes we have to take the small small sacrifice. Ni kama vile unaambiwa kuna mtihani kwa haulali nini, like you spend your time, you study.
But if you can balance, ni sawa.
Patrick, hebu tueleze hapo.
Mbona mkwe juani? Mimi kwa upande wangu sio mkacheka lakini.
Ah, wewe ongea, wewe ongea tu, wewe ongea.
Maana leo mnasema namkazia sana mzee wangu.
Wewe ongea.
Kwa mimi upande wangu let's say wangu mimi anatia effort kwenye kusoma tu.
Usoma.
Yani mzee wangu yeye anakwambia wewe soma. Yani soma, yani hakuna njia nyingine, wewe soma. Yani hana alternative nyingine kwa sababu nishacheza mpira academy, umeona? Hivyo sasa hivi ndo niko chuo, nahitaji hayo mambo ya kufanya part time jobs kama hizi za kufanya content, lakini anakwambia wewe soma. Yani anaamini kwamba wewe soma, yani effort yako ndio iko, hana alternative nyingine. Kwa sababu ilifikaga kuna muda mzee wangu alikuwa yani nikiwa shule hafuatilii yani kwamba mimi kwamba nafaulu au sifaulu. Baadaye akaja kuona form 2 ile nikapata division 1, ikafika form 4 tena nimepata division 2, lakini bado anakuwa kama haniamini, anambia wewe hausomi, yani inaonekana husomi kabisa. Kwa hiyo yani yeye anaamini kwamba effort yako itia tu hapo kwenye kusoma, yani ndo njia yako ilipo, huna njia nyingine. Lakini mimi akilini mwangu na njia nyingi. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, tafanyaje sasa tunasoma.
Mimi ninavyoona mimi, unajua mzazi kama mzazi amekulea na anajua yani what's best for you, nachoamini mimi. Ila unajua kila mtu ana talent yake, ana passion yake. Kila mtu kwa tofauti. Kwa mimi ninavyoona mimi, naona masomo na talent zako au what you want to be ni vitu vile vile, ni jinsi unavyojibalance wewe mwenyewe.
Yeah.
Unaweza kufanya both, si ndio?
Sorry mama moja.
Yeah.
Hapo unaposema kwamba mzazi anajua what's best for you. Yaani unajua jinsi unavyoenda, wewe ndo unajua kwamba mimi nataka kitu gani.
Ndio.
Si unaelewa? Kwa hiyo ndo unarudi pale pale kwamba Shon bana, wewe unataka kuwa msanii, lakini mzazi anataka tu usome. Si unaelewa?
Aha.
Kwamba mzazi yeye ifike wakati anatakiwa, yani wazazi wanatakiwa waelewe kwamba mimi bwana kitu changu mimi njia yangu ni hii, sio hii.
Ah.
Yaani usielewa?
Unajua
Content Patrick anasikia.
mimi nimemuelewa Patrick anajaribu kusema. Mimi nilichokuwa namaanisha unajua nini?
Trust me nakwambia.
Yaani mzazi anachokwambia bwana nataka uwe hivi sio kwa nia mbaya, ni sababu ameona kitu kwako.
Yeah, it's right, lakini
Yeah.
Ameona kitu kwako. Ndio maana anakwambia unataka kufanya hivi.
ameona kitu, lakini tunarudi pale pale.
Lakini wewe hujakiona hicho kitu, si ndio?
Hapana, nimekiona. Nachokizungumzia mimi ni kile kwamba mzazi asiwe na believe katika yeye, yani kwamba bwana mimi nataka Shoni wewe usome, yani kwamba mzazi abaki hapo kwamba wewe soma soma, au bwana Shoni wewe imba imba, lakini wewe unaamini mbona mimi naweza nikacheza mpira, mbona naweza nikafanya kitu kingine, sio elewa.
Kufanya kitu kingine.
Kwa yani wazazi wanatakiwa wa try yani kutusikiliza kabisa kwamba maybe ninachochagua mimi ni sahihi kuliko ambacho mzazi
Ana kitu.
Ila sasa ila kama ni hivyo basi, kama unavyo bring to the table, huwa unaongea na facts, si ndio? Kama unaambia mimi nataka niwe hivi kwa sababu hii hii na hii.
yeah, lazima uende na fact, huwezi kuropoka.
Alafu zile za maana.
Takuwa kama Hanskana.
Lazima uende na fact, huwezi kuropoka.
Unakuja na picha ya director Ken, this is Ken. Lakini mi nadhani pia hapo ni issue ya sijui niongeleaje, I don't know how to talk about it, lakini mzazi wako ni kama naweza nikasemaje, picha anayoitafuta yeye kichwani
Wewe sema babu.
Yeah.
ndio picha anayotaka wewe uwe.
No, yani anakuwa tayari ashatengeneza yani your future, anataka na uwe hivyo.
Yani akikuona wewe anatamani kuna namna yani Patrick awe, yani Patrick awe hivi.
Awe rahisi.
Au tuseme ni kitu ambacho hakuweza yeye kukifikia, wewe ukifikie.
Awe so anatamani mwanae awe hivi, lakini always haiwezi kuwa hivyo kwa sababu anayepanga ni Mungu. Mungu ndo anapanga mtu fulani, bana Patrick utakuwa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanachukua in factor. Cha kwanza, wazazi wanaamini katika kuna stage za ukuaji, which is also true, kwamba kuna vitu tunavifanya kwa sababu we are growing. Mi zamani kuwaga na ndoto za kuwa mchezaji mpira kabisa, like, and I used to have that. And I remember back in DIS, sijui kama unakumbukaga, I don't remember if you remember, nilipataga kuna trial ya Chelsea ile nilifanyaga, walikujaga, nikaenda nikapata paka ile karatasi, lakini nakumbuka nilimpelekea mzee wangu, mzee akaniambia tu neno moja, akaniambia soma.
Walikujaga?
Oh bana,
Hamna discussion hapo, nimeishia hapo hapo.
yani mimi niliumia kinoma, lakini what turned out right now, yani is kitu ambacho nakifurahia, yani naona kama bora tu mzee aliniambia vile, kwa sababu yani naona kama yani imekuja kunisaidia sana kwenye maisha yangu. Like kitu ambacho nafanya sasa hivi nahisi amani kuliko kucheza mpira, kwa sababu yani kutoka kucheza mpira umeumia, umechoka, alafu yani ukiangalia wenzako yani maisha wanayoishi yani washafika mahali fulani.
Kucheza mpira.
On my side naona kwamba whatever utakachokiamini kinakuwa.
Kumbe
Okay.
Kivipi? Right now, alivyo cut down like pa Ukaacha kuamini pale pale.
Pale pale. Pale pale.
Right now, okay, ukaendelea kujitafuta kwa in other way kwa sababu hutaki tena kurudi pale, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini hata kama alikukat, ungetaka tena kurudi, ungerudi.
See that ilikuwa very, very straightforward. Soma kwanza. And then at that point ni kama nilimuelewa kwa sababu mi mwenyewe
You are not sure.
I was not sure at that time.
Yani kwamba utafika mbali au
Ni imani yako.
I was not sure. I was like kwenda nanili, yani nikijaribu kufikia hapo, nikijaribu kuwaza, I'm like kwetu.
utaingia Stamford Bridge kweli?
Like, unajua kuna yale mawazo mengi mengi kwamba kwetu hamna hata mchezaji mpira, yani kwa hiyo mimi ndo nataka niwe mchezaji mpira kwa.
Unajua bana, haya mambo, yani utakapowekea tu negativity, it will grow.
Yani kama ni kitu ambacho ulikuwa unakiamini wewe kama wewe kwamba I can do this, ni wewe mwenyewe na determination. The same way ufanya na muziki, si ndio? Ulikuwa unaamini na una jitihada zako. Ni vile vile ungefanya kwenye mpira.
Yeah.
Kama ni kweli ulikuwa unakitaka kweli.
That's why nimeongea kitu kimoja nikasema everything is just God's plan, kwa sababu hatujui kuna mwingine akiweka jitihada, angeweka jitihada kwenye mpira labda ungemtoa, lakini Mungu labda mimi aliruhusu tu niachane nayo.
Yeah.
Yani niachane nayo.
Okay. Yeah. Kwa hiyo ni tunajaribu kukubaliana ni kwamba mzazi ana role kubwa sana kwenye ku advice kuhusu your future. Inaweza kuwa ni kimasomo au
Obviously.
Kweli.
Kivyovyote.
ni vipaji vyako mwenyewe. Na basi tushakubaliana hapo, si ndio?
Yeah.
Na kitu kingine, unajua jinsi ya kujitegemea. Unajua kijana lazima ujitegemee, si ndio? Ile kwa mtazamo wenu, wazazi wenu huwa ukifika ule muda kama miaka 20, si ndio? Na nini unataka ujitegemee ukiwa na miaka hiyo, si ndio? Kwa mfano kukaa mwenyewe, wanakusupport, wanaona kama wewe unaenda kufanya vitu ambavyo si hivyo. Mzazi wako kwa mfano.
Mzazi wangu asupport.
Support kabisa. Kwa nakwambia ukae ndani, yani ukae nyumbani.
So nikae ndani. Mzee wangu sio kwamba yani hataki mimi nitoke, kwamba nini? Mzee wangu kwamba yeye anachotaka ni ile kwamba nenda rudi. Sio unaelewa? Yani kwamba ukitoka umeaga unarudi. Sio unaelewa? Aiza nikawa nikasema niko chuo, nikasema leo ratiba zimenibana, ngoja nibaki chuo. Lazima atapiga simu. Nasikia hujarudi nyumbani, kwa nini? Rudi nyumbani. Sio unaelewa?
Hata kama hayupo nyumbani.
Kama yupo nyumbani. Sio unaelewa? Kama nataka ile nenda rudi, kwa sababu anaogopa sana mambo ya vijana huko, anajua huku nje mambo mengi, nasikia sijui ndo watu wanauliwa sijui nini. Kwa hivyo yani kwamba yeye anaruhusu kwamba kafanya kitu fulani. Haya, nenda. Sijui, lakini mwisho wa siku fanyaje? Rudi ndani. Sio elewa.
Kwa hiyo hapa ni kama anakujali,
Kwa yani hataki yale mambo sijui eti umeenda umekaa mwezi huko umepotelea huko.
Mwezi hapa, yani anaangalia kukaa mwenyewe.
Si ndo kama hivyo unavyosemea kwamba wewe ujitegemee kwamba ukakae mwenyewe, si ndo kama hivyo? Sababu hata kipindi naanza chuo alisupport mimi kutoka nyumbani kwenda kupanga. Ila baadaye akakaa, hapana, rudi nyumbani, nenda kakae nyumbani.
Kaambia rudi nyumbani.
Sasa yani kwamba haeleweki, man of contradiction.
Nyingi sana, eh?
Huyu unapenda kumkandia.
Imani kati ya mzazi na mtoto wake ni muhimu sana, kwa sababu kuna sehemu atakapo mtoto wako hata utajua kama alipita, yani hauwezi ukajua. Kuna mi kwa mfano, mimi example, mimi nasoma chuo Bagamoyo, which is way far from here, and sasa hivi niko likizo. So nikiwa kule, yani nakuwa naona huku nakuja kuonana labda wazazi wangu Jumamosi, vipi, safi, kusalimia nyumbani, napita nyumbani Jumatatu asubuhi tena. The whole week I'm just niko kule, niko hivyo na wananiamini. And I think trust is built from things unazoanza kufanya ukiwa nyumbani.
Action zako ukiwa ni nyumbani pale.
Ukiwa nyumbani. Kwa hiyo sasa Patrick hatujajua sana.
Hapa yani amna, unajua ni nini? Mimi ni kutokana kwamba mzee wangu yeye hayupo hapa. Umeona? Kwa yani kwa yeye anakuwa na ile hofu kwamba lazima yani kwamba atakwambia rudi nyumbani, nenda kakae tu nyumbani.
Basi that makes so much sense.
Yaani
On my side,
Tuende kwa upande wa dada sasa.
Sema ukweli.
mnavyojua kwamba yani especially kwa mdada sio rahisi sana yani mzazi wake akamwelewa, kwa sababu I don't know, yani anaamini kwamba maybe mpaka aolewe, akishaolewa atakuwa na familia yake ndio anaweza akatoka nyumbani kwao. Lakini on my side mimi, jamani, I have a supportive parent. Kwa hiyo whatever you want to do, as long as ulimuonyesha you are capable, you are responsible, fanya.
Safi.
Ushawahi kujaribu kumconvince wazazi wako kwamba utakaa mwenyewe au hujawahi?
Nakaa mwenyewe.
Unakaa mwenyewe sasa hivi na walikusupport fully?
Yes. Yeah.
That's why ananikandia sasa. That's why nikiongea ananikandia.
Yeah. Okay.
Safi.
Haya. Sasa the last question. Hivi mnadhani wazazi wetu, tuseme wao wangekuwa ndo Gen Z, unadhani wangeweza kuishi vizuri kweli? Au kama wangekuwa kama sisi, wangekuwa wanafanya the same mistakes we make, wangekuwa tofauti?
Mimi nadhani wangeadapt.
Wangeadapt.
Yeah, na mazingira. Trust me, everyone can adapt.
Hebu uliza swali lako vizuri, alijanyooka vizuri.
Yaani hujanielewa. Yaani kwa mfano mzazi wako angekuwa ni Gen Z sasa hivi, unadhani wangeishije?
Ndio. Wangeadapt na mazingira. Mazingira yanapotaka
Issue za social media nini?
Wangekuwa tu kama sisi tu, yani ni vile vile.
wangeenda nayo.
Kwa hiyo sasa hivi mzee Patrick sasa hivi angekuwa anafanya challenge kwenye TikTok sasa hivi. Mzee wako.
Sasa mimi nafanya challenge TikTok.
Ni huo ni mfano, huo ni mfano. Sasa ndo sasa hivi ndio dunia ilivyo.
Nakwambia, yani unajua kila kitu kina stage yake.
Yeah.
Ujana wao ndo ulikuwa huo, mara unakuta manguo nini, mabling bling nini, hata ngoma zake, kwa ngoma zao ni za kipindi hicho, si unaelewa?
Yaani sasa kuna issue ya kwa.
Kwa wangekuwa sasa hivi wangeishi tu kama sisi, ni vile vile. Yani unajua kila kitu, yani watu wanaishi kutokana na mazingira pia.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba sisi na wazazi hamna tofauti.
Yani in short, we are all humans.
Tofauti ipo kwa sababu ujana wao ushapita, si unaelewa? Huu ndo ujana wetu sisi, si unaelewa?
Sawa, ila
Kwa wao wangekuwa katika ujana huo, lazima tu wangepitia katika haya.
Okay.
Okay.
Sawa.
Trust me, kwa sababu ndio hivyo vitu vinavyoelekea.
Kwa hiyo yani in short ni kwamba tu wote tunahitajika, yani tunahitaji na wakati wa wawili. Kwamba wewe unamhitaji mzazi wako, mzazi wako anamhitaji wewe. Si ndio?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Lakini labda niongezee ni kwamba watu wengi wako stagnant, yani wao akishajifunza hicho ndio hicho hicho. Mfano kama babako ashazoea kwamba
Kama ugomvi.
ashazoea kwamba ni mimi kusoma kusoma utapata kazi hivyo, si ndio? So hata angekuwa sasa hivi angefanya hivyo, yani whatever Gen Z wanachokifanya angekuwa hivyo hivyo, and generation inayokuja yani angebaki hapo hapo.
Naomba niongelee kitu kimoja.
Ongea, ongea, ongea.
Kitu kingine mimi nahisi ni ile kutokana kwamba wazazi hawajui kubadilika na mazingira. Yaani kwamba the way life inavyoenda, si unaelewa?
Yeah.
Yaani kwamba wao katika stage zao, katika maisha yao ya ukuaji, si unaelewa? Ndio walikutana na hiyo wazazi kwa wakazania wasome. Si unaelewa?
Kwa hiyo unataka sasa endeleze
Walikuwa hawabelieve katika vipaji sijui nini.
Wanaendeleza.
Kwa wao bado wanaendelea mule mule. Yaani kwamba bwana kweli sio wote.
Sio wote.
Kwa hiyo yani unakuta mimi nazungumzia wazazi ambao umeona
perspective yake.
Yeah, okay.
unakuta wazazi hawana ile kubadilika kwamba sasa hivi ni kizazi cha 2000 hichi bwana, watoto wanaishi hivi, wanaishi hivi. Ndio sawa, kuna uzuri wake wa teknoloji na ubaya wake, si unaelewa? Wajaribu tu yani kuzungumzia ule uzuri wa teknoloji kwamba wao wajaribu tu yani kuangalia tu ujana unavyoenda, positive side yani kwamba hivyo.
Kuna positive side of it.
Lakini wakisema waendelee kubaki na vitu vya nyuma, hivyo ndio vitu vingi vinavyosababisha wazazi wengi wanakuwa strict sana. Yani nahisi yani kwamba hicho ni sababu mojawapo wazazi wengi wanakuwa strict sana.
Hapo nadhani ni issue ya authority sasa, kwa sababu hapo ni umebidi utii tu kwenye mamlaka, kwa sababu unajua ni kama ile unavyoandika, unavyoona barabarani usikojoe hapa, yani like you don't do it like, kwa sababu wazazi wetu sasa hivi hawawezi kuelewa, ila wewe pia nyuma huwezi kuelewa baadhi ya vitu vyao. Yani kama tupo katikati ya mstari huu ambao aliyoko juu unabidi lakini pia of course aliyoko juu hawezi akashuka chini, unamshushaje mtu amekuzaa wewe?
Hawataki.
Yaani ameona zaidi yako wewe.
So iko hivyo yani.
Kwa tunarudi pale pale. Wazazi wetu wanatuelewa au hawatuelewi? Tumalize tu mali.
Turudi pale pale, wazazi wanatuelewa.
Wanatuelewa.
Ila issue ni ile the way tunavyoongea nao au na perspective zao wenyewe wanavyoona, ni kwamba mimi kama mzee wangu kweli anaweza akawa ananisikiliza, yani anaweza akakusikiliza afu akakucrash kabisa, yani akakataa kabisa, sio akakataa, afu baadaye anaweza akamtafuta hata kaka yako, hebu msikilize Patrick anachokisema, sijui nini nini, unajua kile.
Tunavyojiweka. Kijana wangu ipo hivi.
Sasa mwisho siku unasema kwamba mimi nilipokuwa naongea na mzee na maana unaelewa au nini?
Ulikuwa hujanielewa?
Kwa unakuta kutuelewa wanatuelewa, ila Anahitaji ile muda kwamba ngoja nifikirie kwamba yuko sawa au hayuko sawa.
Okay.
Sasa inategemea mimi mzee wangu always anakuja na negative, yani ana crash.
Lakini anakuelewa, si ndio? Kama Gen Z.
Kunielewa ananielewa.
Johari.
Ananielewa 100%.
Mbona?
Mimi kidogo naongezea hapo. Yaani wananielewa na pia tunaelewana.
Na wewe unawaelewa, yani mnaelewana.
Unajua Juali ana supportive parents.
Tunaelewana yani.
Kwa hiyo yani kwamba leo anatu crash tu yani anakataa yani.
Ama sasa ndio yake ni kwa tofauti yani, kuna pesiti tofauti.
Labda okay, it's just that kwamba ananiambia kwamba ni whatever yeye alivyo ki-experience hataki tena kwangu kinitokee. Kwamba labda alikuwa na wazazi ambao wako very strict. Tena Mungu wangu. Lakini kwa ni anaona kwamba alinyimwa raha. Kwa nini alinyimwa raha? So
Sawa, upewe raha.
Sawa. Haya. Basi okay, tushamaliza mjadala wetu. Sasa we're gonna play a game, mchezo. Mchezo wangu bwana ni rahisi sana. Wewe Nick, rule ni moja tu, jibu tu swali langu nitakalokupa.
Yeah.
Ukikosea bwana, hizi karatasi hizi kuna maswali humu ndani.
Mimi nitaomba uanze na Manase, usianzie kwangu.
Wewe sikiliza kwanza, sikiliza. Nitakupa swali.
Calm down.
Ukikosea swali, nitatia karatasi hapa, kuna karatasi hapa. Ukikosea hilo swali lazima ujibu swali kwenye karatasi.
Ndio.
Lazima ujibu.
Ndio.
Si ndio?
Sawa.
Aya, ngoja niki maswali yangu hapa, msichungulie basi.
Hatuchungulii.
kumbe hatuoni.
Hamuoni.
Kumbe mwisho wa siku ulitupangia hivi.
Aya. Ya 14. Kuna moja la kwangu hapo nategemea lakini.
Safi. Bora umejiwekea na mwenyewe.
Aya, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana miaka mingapi?
Sasa hiyo swali ni la nani?
Tuanze na Manase basi.
Ewa.
Rais Mama Samia. Okay. Unajua sikukosea sio nani. Rais Mama Samia na miaka 54.
Ni hapo miaka 10 umepunguza. Chukua karatasi yako brother hapo. Ana miaka 64. Ana miaka 64.
Kumbe nilikuwa karibu.
Oh, kumbe nilikuwa karibu.
Miaka 10 tu umepunguza.
Naweza kulifungua, si ndio?
Sio maswali, tujue swali gani?
Okay, kipi bora, kuwa na mzazi ambaye anakupa kila kitu unachotaka bila ushauri wowote, au kuwa na mzazi ambaye hawezi kukupa kila kitu unachotaka ila huwa anashauri kwenye mambo ya msingi? Ngoja naomba nirudie. Nimechanganyikiwa. Kipi bora, kuwa na mzazi ambaye anakupa kila kitu unachotaka bila ushauri wowote, like he gives you bila kujali, yani kuwa na mzazi ambaye hawezi kukupa kile kitu unachotaka ila huwa anashauri kwenye mambo ya msingi.
Chukua tu bwana, utajua mwenyewe. Swali ni gumu sana au
Inahitaji akili.
Mwandiko.
Kipi bora kuwa na huwa anaandika vizuri.
Mwandiko.
Kuwa na mzazi ambaye I think namba 1.
Nani jibu sasa, jibu lako lenyewe.
Hii kipi kuwa na mzazi ambaye anakupa kila kitu unachotaka bila ushauri wowote.
Kwa kweli ni radhi mzazi akupe kile unachokitaka, lakini akupe shauri wote.
Ushauri.
Lakini gari chukua hii, chukua nenda zako.
Sawa.
Fresh.
Ni fresh.
Baridi sawa sawa, nipe na jibu lako. Nipe. Haya, Tanzania tuna mikoa mingapi?
Why, nipe.
Kazi unao.
Eh?
Mimi tayari nimeshamaliza.
Natoka hapo nakuja hapa.
Kashamalizana nayo.
Unafuata Juali nakuja mimi.
Kamata karatasi, usipoteze muda.
Jaro unafuata wewe.
Basi shule na maswali magumu sana.
Wait. I don't know, so 54, I don't know.
54.
I don't know.
Miaka yangu ya Mama Samia umeibadilisha kwa mikoa.
What
Umekosa ni 31.
Oh my God, okay.
Kwani I did not get that question? Nilikuwa naijua kabisa.
Soma swali dada, soma swali.
Okay, kati ya mama au baba, oh, ni nani ambaye ni rahisi kwako kufunguka kwa mara ukipata ha?
Kufunguka kwake.
Kufunguka kwake mara ukipatwa na tatizo? Mama.
Yaani ukiwa una issue fulani inakusumbua, unaenda unafuata baba, unafuata mama.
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 Yeah.
Mama ndo best.
Best.
Okay.
That's new.
Aya, Patrick. Mambo vipi?
Fresh.
Nyimbo ya taifa ya Tanzania ina beti ngapi?
Oho. Da, sorry, msingi da.
Kuna karatasi hapa.
Mtu mzima nazalilika. Mbili bana.
Hiyo hapo. Jibu brother. Hata guess mwanangu.
Mbona umeguna? Wewe unajua, si nimesema mbili.
Guess.
Nyimbo ya taifa.
Eh? Nyimbo ya taifa na beti ngapi?
Nashasema mbili,
Mbili.
Ni mbili, umekosa, ziko tatu.
umekosa, hebu chagua.
Serious?
Yaani ulikuwa kidogo.
Chukua swali hapo.
Hata beti.
Tusomee swali, tusomee swali.
Kitu gani mzazi akikukosoa huwa kinakukera sana?
Yaani swali limeenda kwa mlengwa.
Ehe, mzee Patrick, sikiliza mzee Patrick.
Kitu gani mzazi akiwa ananikosoa huwa kinanikera sana?
Sema ukweli. Speak from moyoni yani. Sema ukweli.
Sema kweli.
Najua hii hata hiyo na tena.
We sema.
Huwa mzee wangu huwa ananitumiaga hela ya kutumia for week, unajua?
Be.
Kwa unakuta anatuma hela alafu inaisha kabla ya wiki. Unasikia? Utamsikia, wewe jua ni mtoto wa kimaskini. Unaelewa? Nikikupa hela tumekubaliana ni wiki ni wiki.
Unafuata nani?
Yani kwamba ni wiki ni wiki, unatumia sana hela vibaya. Yaani utakuta mbona labda niko chuo, si ndio? Nikanyoe, sio elewa. Nikapunguza nywele, maybe labda inatokea kuna t-shirt nimekipenda, akikuwa kwenye budget, sio elewa. Hata hiyo kunyoa ilikuwa kwenye budget, sio elewa.
Yeah.
Lakini mimi nimejiongeza. Sasa ile kashafoka unashindwa hata kumwambia bwana nilitumia kwenda kunyoa, kwani vile anavyosemaga unatumia hela vibaya sana. Wewe ukisoma na wenzako jua ni mtoto wa kimaskini unajitafuta. Kwa hiyo unakuta inakata kwamba mimi sitaki kununua nguo mpya au sitaki kwenda kunyoa.
Jitambue ni nani? Eh. Inakuumiza kichizi.
Kwa hiyo unakuta mwisho siku narudi pale pale kwamba mzazi kweli anataka utumie hela kwa budget. Kama kweli kuna vitu unahitaji kuadd, bora umwambie.
Ashakusikia, mna shida, ashakusikia. Sasa mimi nawapa chance ya mwisho. Ile swali hili, nyinyi mnanipa swali mimi. Nikilipatia ile swali mimi sijibu. Kwa nipeni swali ambayo naweza nikakosa kama mkitaka nyinyi mnaamua wenyewe.
Au kulipa.
Nipeni swali lolote lile.
Sawa. Mimi nakuuliza maswali yale.
Kila mtu atakupa swali.
Sio kila mtu, yani wote baridi sawa.
Mimi hapa rais wa pili wa Tanzania waziri wake mkuu alikuwa nani? Mimi nakuchapa na moto. Chukua karatasi usome, hujui.
Hujui.
Mkapa.
Chukua karatasi.
Swali langu linasema, je, ukija kuwa mzazi, utalea wanao kama ulivyolelewa wewe au utalea wanao kitofauti na malezi uliolelewa wewe?
Shoni ukidanganya nitajua.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Unajua bwana, okay. Ndio, nitawalea tofauti. Kivipi? Mi nataka mbeleni huko sasa hivi, mbeleni huko. Watoto wangu nitawalea ni kujiamini. Unajua kuna ile tuvolea sisi na wazazi wetu, kuna ile kama unamwogopa mzazi, mzazi mkali. Mzazi mkali. Nataka watoto wangu waweze ku open up to me, yani wasione wananiogopa. Kwa hiyo nitabadilisha tu hicho, hamna kingine.
Self belief maana yake.
Yani wajiamini yani.
Kwamba wewe hujiamini.
Mimi najiamini, hujanielewa. Mimi najiamini, kuna ile kama kwamba mzazi ni mkali, sitaki hiyo.
Oh, ile dhana, unataka kuibadilisha ile dhana, si ndio?
Au uogopi, swali tu kidogo. Uogopi kwamba labda yani ukinanili sana watakuzoea, hawatakuwa na kuheshimu.
Nitakuwa kutoka kuna nini, kuna boundaries, kuna mipaka ndio.
Mipaka sawa.
Nitawapa adhabu, adhabu zipo. Ila sasa waniogope mimi kama mimi sijui ni shetani, sijui waniogope.
Kutilia mkazo hapo kwenye nani. Kitu kingine pia unatakiwa uishi kutokana na generation yao, yani kwamba uwe ni mtu wa kubadilika.
Kuna hicho pia. Na sasa hivi maisha yanavyoendelea, watoto wanajiamini sana. Kwa hiyo ni lazima ujenge hiyo wakiwa wadogo.
Watoto 2005 sasa hivi tunajitenga, kuna 2005 alafu kushuka chini. Na endelea.
Sasa
Hivi hiyo inayokuja inaitwaje hiyo? Si kuna GEN Z, hii ya chini inaitwaje?
unatengeneza lita nyingine.
Inayofuata?
I think there's a name.
Ya chini ama after
Ya
Sio
us?
chini.
Z au?
Yani after
Generation X, no sisi hapa. No, sisi ni Z.
Z, kuna hiyo Gen Alpha.
Wanafuata line Alpha.
Alpha, okay. I've heard of it.
Yeah.
Asa guys, ndo that's the end of our episode, na tumekubaliana na notion kwamba our parents wanatuelewa. Kuna contradictions ndio, lakini wanatuelewa, si ndio?
Wanatuelewa.
Wana SNS, that was Let's Talk Gen Z, na leo nilikuwa na the Gen Z gang. Wanaweza wakajitambulisha kwa mara ya mwisho.
Kwa hiyo kwa majina naitwa Patrick, au mkipenda social media tutakutana kwa jina la SK World.
SK SK. Dada.
Kwa majina naitwa Johari Bakari. Kwa social media utanipata kwa Johari ama Johari's Lens.
Kwa majina naitwa Manase, the man I say, the last bullet, Mr.
The man I say.
Magnificent, Instagram.
Hebu tuimbie basi, tuimbie, tunafunga episode, tuimbie
Tuimbie basi
Ah, mmenikamia leo.
basi.
Okay.
kile kigongo chetu cha mwisho kile.
Tulieni basi.
Sasa unaweza kuimba sasa, sisi tuwe excited usikilize, eh?
Okay. Papa, you changing my story. You turn my weeping to glory. Thank God no be mano. Ningesha kufa kitambo. Oh yeah. Inatosha jamani.
Asante, asante, asante. Ndo the man I say. One SnS, naitwa Sean Robert. Unaweza kunipata kwenye social media handle Sean Hirot. This was Let's Talk Gen Z. Stay tuned for next week.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.